Naam, nchi za Waarabu na wazungu walitaka ushirikiano wa kimisaada na nchi ya Burkina Faso, ambapo Ibrahim Traore, rais wa nchi hiyo, amekataa na kusema kama mnatupenda kweli, jengeni shule na viwanda, wananchi wapate elimu na ajira. Je, ni misaada gani ambayo Ibrahim Traore ameikataa? Endelea kufuatilia. Ibrahim Traore anasema, najua inaaminika ukitaka kumtawala Mwafrika kifikra, kiakili na kutokujielewa yeye ni nani, mpelekee misaada hata ya sabuni tu, utaweza kumtawala maisha yake yote. Hiyo kwangu kama Ibrahim Traore ni haiwezekani. Ibrahim Traore ni rais ambaye hataki udugu kabisa, na amesema juzi tu Rais Paul Kagame amebomoa baadhi ya nyumba za ibada chakavu ambazo zilishapatiwa mbadala wake mahala pengine na kuanza kujenga viwanda ili kukuza uchumi wa taifa lake. Na hiyo ndiyo Afrika ambayo tunaitaka. Ibrahim Traore anasema Waarabu na wazungu walikuja wakabeba ndugu zetu wa Kiafrika wakawauza kama nyama buchani, wakiwa tayari wanafahamu maumivu wanayopitia familia zao zilizobaki Afrika. Leo hii wanajifanya wanatupenda kuliko maendeleo yetu. Huo ni ulaghai. Nchi za Kiarabu na wazungu haziwezi kutoa misaada kumkwamua mtu kiuchumi, bali misaada hiyo italenga zaidi kwenye manufaa yao binafsi. Mfano alitolea ARV. Anasema vidonge vya ARV kwa Afrika vilikuwa vina umuhimu mkubwa, lakini Donald Trump amekuja kuzuia misaada hiyo. Sasa hivi Afrika ipo matatani, tunatakiwa wa Afrika tuamke na tupambane. Ibrahim Traore ameongeza na kusema anayekupenda hatuhitaji uteseke. Vipi kwa Marekani kuzuia misaada ya madawa ya ukimwi ARV? Jibu ni wanataka tudhoofike ili wanufaike. Ibrahim Traore anasema walianza kututawala kwa njia ya dini, misaada na mikataba ya uongo, na bado wanataka kutuumiza na kutudidimiza kwa njia hiyo hiyo. Wanatafuta kila namna ya kupata ufa Burkina Faso, wakiamini Rais Traore ndiye rais mwenye nguvu ya ushawishi kwa Afrika. Ikitokea wamemnyong'onyesha, basi kwao ni rahisi kutimiza hitaji lao. Ibrahim Traore kiukweli, ingekuwa ni mpira basi huyu ni kiungo mkabaji, lakini pia ni kiungo mchezeshaji na mshambuliaji. Ibrahim Traore anasema kwamba Waafrika tunatakiwa tusimame, hatuhitaji kuwa tena wanyonge. Hivi sasa wazungu wameshachukulia Afrika ni shamba la bibi. Hicho ndicho kitu kinachoitafuna hata South Africa. Anasema South Africa ni nchi ambayo inaonekana kwa Afrika ni kama Ulaya ndogo, lakini wana madeni makubwa sana wanayoyalipa mpaka kufa kwao. Hicho kitu siwezi nikaruhusu. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates na taarifa zetu kila tunapoposti.